Luka, Yohana, Petero, au wote waliondoka, hawako. Amen. Kwa hii season sisi ndio tuko. Amen. With the confidence. Pia sisi tutaondoka, wengine watakuja. Kwa hii season you better listen to us. Kwa hii season you better listen to us. We are the servants today. Amen. Sisi ndio paka mafuta. Na ni kipawa kikubwa sana. Hallelujah. So sisi ndio tuko bishop sahi. Sisi ndio watumishi wa Mungu sahi. Tutakapoondoka Mungu ataleta wengine. Na nimekuwa nikiomba Mungu. Mungu nitumie kuserve your purposes kwa hii generation. Nitakapotoka, nimekuwa nikamwambia Mungu, Mungu nisikufe kabla sijakamilisha kazi yako. Hiyo ndio ombi langu kila siku. Nikamilishe makusudio ya Mungu. Praise the Lord. So tuna kipawa hapa kwa nyumba na tunashukuru kabisa daddy. Sijaisikia mtumishi akiuza mafuta. Unajua watumishi wamebuni vitu. Sijui udongo, vitambaa, wengine mko nazo, mmetoa kwingine. Lakini sijaisikia huyu akiuza vitambaa. Tumpigie makofi. Daddy, Mungu akubariki sana. Hajai nipa kitambaa hata siku moja. Nimekuja mara nyingi kuliko hata wewe. Nimekuja kuliko hata wewe. Hajai nipa kitambaa ama uzi. Ana hiyo. Tumpigie makofi tena. Daddy, Mungu akusaidie sana. Endelea hivyo. Watu watakuja. Wale wataka ukweli watakuja. Hallelujah. Tuna mtumishi. Na sijaisikia complain. I've never heard him complain. Yeye anapambana na hali yake. Anapambana na hali yake. Na Mungu yuko na yeye. So tunakuenzi. So I'm part of this ministry. Hamjajua I'm the firstborn. Amen. I'm very much part of this ministry. Hallelujah. Actually, mimi sipendi kutangatanga kwenda kuhubiri. I don't. Sijazoea kuombaomba wachungaji mniite. Nimekuja kwa sababu ya heshima ya daddy. Na kama kuna kanisa nimehubiri mara nyingi ni hii kanisa. I don't move carelessly kwenda kupreach. Ni heshima niko nayo kwa daddy, ndio nikuja hapa tuweze kushiriki pamoja. So tutunze mtumishi, tumuombee azimame vizuri nyakati hizi, kwa sababu kuna uongo mwingi. Uongo mwingi. Hata wengine mna mafuta hapa, mmenunua kwingine. Mungu awasaidie. Nani ana mafuta ama uzi? Huwezi sema. Watu wako nazo. Mungu awasaidie sana. Hallelujah. Unajua ukiwa na kauzi ni kama idolatry. Ni kama kamungu fulani. Maji. Kama kamungu fulani. So hizo vitu mnafikiri ni maombi, unataka shortcut. Mungu akusaidie sana. Kama na hiyo maji, please enda mwaga. Hiyo ni idolatry, hiyo ni kamungu. Na wengine nao wananga bunjosi. Unajua bunjosi ni wapi? Huko chini kwenda kuonwa. Wednesday. Unaonwa Sunday wewe ni mshirika wa bishop. Wednesday unaenda kuonwa na unatoa 500. Elfu ngapi? Moja. Alafu hapo unatoa sadaka 20. Unahitaji kuhurumiwa sana. Uhurumiwe sana. Amen. Mungu atusaidie tujifahamu, tujue sisi ni wakina nani, tunatoka wapi, tunaenda wapi. Praise the Lord. Dadi hakuniambia kuja kuhubiri. Kuna wachungaji wengine kwambia kuja kuhubiri kuhusu pesa, pesa, pesa. Hajaniambia kile nitahubiri, nitahubiri kile Mungu amenipa. Amen. Hallelujah kanisa. Kwa hivyo wale mnazunguka zunguka huku na huku, unapoteza muda. Nyenyekea, wacha uombewe, kubali mafundisho Na utasonga. Ile neema iko hapa ni kubwa. Mimi nimefaidika. Hey, I was a no chini. Nilikuwa chini. Lakini leo mimi ni mtu. Amen. Leo mimi ni mtu. Naheshimika kwa sababu ya neema nilipata hapa. Nimekuja kukutia moyo kwamba you are in the right place. Kama kuna mchungaji sasa na scandal ni Bishop Luka. Nimesikia ma scandal za wengi hapa Webuye, wengi. Huyu hapana. Kama umesikia sema. Haleluya. Wacha fitina mingi mingi. Wewe nyenyekea kuwa kondoo, wacha wakulee na utamaliza vizuri. Praise the Lord, church. Amen. So daddy, naheshimu upako iliyo juu yako. Mama, asante sana hukuchoka na mimi. Hey, nimelia machozi kwa hii nyumba huu hapa Muslim Estate. Nimelia sana. Nikilala hapo. Abu dogo sana. Nakumbuka? Mara nyingi sana. Mama hakuchoka na mimi, asante sana. Leo nina nguvu kiasi naweza kusimama pia. Asante sana. Praise the Lord. So nashukuru, mimi naitwa Godfrey Taabu. Niko na huduma pale Misikhu. Inaitwa Oasis of Grace. Amen. Inaitwa Oasis of Grace pale Misikhu. Mimi ni askofu Junction. Mnajua huko? Na mkuje huko. Junction. Tuko pale tunahudumu, tunafanya kazi ya Kristo. Nimeoa, niko na mke wa kike na watoto watano. Na tumebarikiwa. Amen. Pia mimi ni mwalimu kwa neema ya Mungu kupitia maombi ya baba, mimi ni school principal. I'm a school principal. Nimeombewa hapa. Hey, nimewekewa mkono. Mungu promote huyu mtu. Today I'm a school principal. Kwa neema ya Mungu. Amen. So I'm somebody because of this grace. Na nashukuru, najivunia kuwa part of this grace. Amen. Unajua kanisa nzuri haikui kama makaratasi. Angekuwa anauza mafuta, kungejaa hapa hata warembo wangekuwa kwa nje. Watu hupenda video ukora ukora ukora. Kanisa litajaa watu wazuri. Watu watakuja bishop, watu wazuri wazuri ambao hawatakuwa mateso kwako. Amen. So nataka nihubiri ujumbe, very simple message about the heart. Kama na kalamu andika the heart. About the heart. The book of Jeremiah 17. Jeremiah 17. 17 verse 9. The heart is deceitful. The heart is deceitful above all things and desperately sick. Who can understand it? I, the Lord, search the heart and test the mind to give every man according to his ways, according to the fruit of his deeds. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 4:23. 4:23. Keep your heart. Keep your heart with all vigilance, For from it flow the springs of life. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome in other versions. Ule na Kiswahili tusomee. Proverbs 4:23. Nasoma King James Version. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. NIV, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Good news. Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. New Living Translation. Guard your heart above all else, for it determines the course of your life. Amplified Version nasema, keep and guard your heart with all vigilance, and above all that you guard, for out of it flow the springs of life. Bwana bariki andiko. Father, in the name of Jesus, thank you for these words. Lord, I've not come to show off. I've come to edify these brothers and sisters. The Bible says, as iron sharpens iron, so shall a man sharpen another one. Father, help me. Give me grace to speak to this church, to sharpen us, the Lord, we may know you. In Jesus' name we pray. Hey, Bwana asifiwe kanisa. Mimi ni teacher, sitachukua muda mrefu. 40 minutes inanitosha. Amen. Or less. Hey, hello. The Bible says, man shall not live on bread alone, but from every word that proceeded from the Lord. Just one word can keep you. Neno moja tu. Bwana asifiwe. Hello. Nimekuja kuongea ujumbe ambayo pengine hujaisikia. About the heart, mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi tunaishi nyakati ambazo watu wanataka ujumbe fulani fulani, eh? Fire, receive fire. Eh? Pepo toka. Okay. Huwa pia tuna preach fire. It's good to be taught. Praise the Lord, church. Can you greet your elder brother? Wengine hamnijui, lakini mimi ni mtu hapa niko home. Hello? The heart. The heart. Bwana huchunguza moyo. Biblia inasema kwamba moyo ni mdanganyifu sana. Kuna ugonjwa wa kufisha. Amen. Kuna ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo. Usipodeal nayo itakuumiza. Unajua makanisa zetu zimekuwa na issues kwa sababu watu hawahubiri ukweli. Huh? People go to Mombasa kupata nyota, si kupata Kristo. May God help us. Mungu atusaidie. People go to churches to get things, not to get the blesser. Hey, hello. Nimekuja kukusongesha karibu na blesser. Imagine Bishop alinifundisha vitu mingi sana. Na nikashika. Bishop alinisaidia. Akanifunza kubatiza, kupeana Holy Communion, kukemea mapepo. Leo nakemea mapepo yangu. Hallelujah. Ningemkemea tu kila saa kila saa, hata hangeweza. Hata ningechoka. Praise the Lord. Ukishika Yesu, vitu vingine ni rahisi. Praise the Lord. Relate with God. Tafuta Mungu. Mungu awe ndani mwako, awe rafiki yako, uwe na uhusiano na yeye, vitu vingine atakupatia. Amen. Makanisa watu wamejaa vitu. Unasikia vituko, watu wanapigana makanisani. Wanapigania over boyfriends. Huh? Si mwingine anavunja kanisa na ngoa anaenda huko. Roho mbaya. Mungu atusaidie sana. Amen. Lazima ushughulikie roho yako. Roho yako.
Mungu anaangalia roho yako. Praise the Lord. Biblia imesema linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda, kwa sababu out of it comes issues of life. Shida mingi ya watu hutoka ndani ya roho. If your heart is okay. Hello. Hey, wewe unaniangalia huyu amemtoa wapi? Mimi ni pastor, nimekuja kujenga kanisa. Sijakuja pesa, sijakuja do. Nimekuja kujenga watu. Neno ambalo litakusaidia kesho. Uache kuhangaika kuzunguka Mombasa, utapotea. Mungu yuko hapa. Ile webo nimeona hapa. Webo iko hapa. Kubwa. Lakini roho yako ni shida yako, roho yako ni ngumu. Amsho madhas lale, asipoteze mambo haya. Karibu namaliza. Roho yako ni ngumu. Roho yako ni ngumu, hujafungua roho yako. Neema ya kusonga iko. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Roho yake inakaa vipi? Watu wengi hawana haja na roho, nje tu. Yesu akasema watu hao huniheshimu kwa midomo tu, ila roho zao ziko mbali na mimi. You can just worship God kwa mdomo. Hata unaimba, unapiga makofi, but inside you Mungu hayuko. May God help us. Amen. Mungu hupendezwa na roho iliyobondeka. Mtu kama Daudi, hebu sikizeni kanisa. Mtu kama Daudi alikuwa mwenye dhambi hata kuliko wewe. Alikuwa musharati, aliua Uria, akachukua bibi ya wenyewe. Lakini kwa sababu hiyo roho yake ilikuwa ya kubondeka bondeka, Mungu alisema amepata mtu after his heart. Roho ya kubondeka. Roho ya kubondeka. Muda Sauli roho yake ilikuwa roho ya kiburi. Ameambiwa na Mungu kuua Waamaleki wote. Anaenda kuficha wengine. Wakati nabii anamuuliza anasema nilikuwa nimeweka nitoe sadaka. Badala ya kutubu anatoa excuse. Hello kanisa? Ukikemewa tubu. What a excuse. Leo nimeleta ujumbe mwingine tofauti sana. Amen. Your heart. God washes your heart to reward you according to your heart. Ndio kwa sababu zingine huwa hazijibiwi. Maombi mengine huwa hawayajibiwi kwa sababu mioyo ni tofauti. Siku hizi naogopa kuomba vitu zingine. Huwa naangalia my attitude. Amen. Mwingine anaomba Prado aonyeshe watu Webuye kwamba yuko. Mungu hawezi kukupa kitu kama hiyo. Siku hizi huwa nakagua maombi yangu sana. Siombi ovyo ovyo. Why am I praying for this? Amen. Kuna hata watu wengine wanaomba maombi ya kuua watu. Nashangaa na watu wengine. Unajifungia kwa room, akufe, akufe, akufe. Come on. Why waste your energy? Maombi gani hiyo? Unajua kuna watu wanaomba maombi ya kuua watu. Maombi ya kichawi. Mnajua hivyo? Mnanyamaza. Mnajua hivyo? Kuna watu wanaomba maombi ya kichawi. Maombi ya kuua. I met somebody kwa mlima. Anaombea mwingine akufe. Come on. Hata pastor akikwambia sikiza maombi. When the pastor is praying for you, sikiza maombi. Hapana funga tu macho unaombewa tu. Sikiza maombi. Kuna maombi mengine ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mara nyingi hatushughulikii roho zetu. Mioyo yetu imekuwa michafu mbele za Mungu. Na maombi inakuwa ni kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia moyo wako. Kama moyo wako iko sawa, mambo mengine haitakusumbua. Amen. Ndio watu wanahangaika from place to place, wanatafuta suluhisho, but hawajashughulikia mioyo yao. Mungu akusaidie uangalie moyo wako, utunze moyo wako, uhakikishe moyo wako uko in line with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Heart. The heart. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Na usiposhughulikia ndugu, hautaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu ya kubondeka, mtu wa kuvunjika, kutubu mbele za Mungu.
Mungu anapenda kama roho hiyo. Bwana asifiwe sana. Roho iliyobondeka Mungu hawezi dharau. Huwa tunaimba. Roho iliyobondeka Mungu hawezi dharau. Praise the Lord, church. Please deal with your heart. Check your heart. Hakikisha your heart is right with God. In Jesus' name. Amen. When you keep your heart, it direct maisha yako. Ita determine maisha yako. Ita determine uhusiano wako na Mungu. God looks at the heart. But mara nyingi watu wanafikiri unaona mtu amevaa suit, lakini Mungu anaangalia roho. Hata wakati Mungu anakuja anoint ule Daudi, ndugu zake walikuwa na misuli mikubwa mikubwa, wakaisha wote. Mungu akamwambia nabii, kama vile mwanadamu anaangalia, mimi naangalia roho. Amen. God is watching your heart, your attitude. Amen. So chunga moyo wako. For out of it flows the springs of life. Amen. Tuende katika Matthew. Matthew 15. Matthew 15. For out of the heart, for out of the heart come evil thoughts, murder, adultery, sexual immorality, theft, false witness, slander. These are what defile a person. Bwana asifiwe sana. Out of the heart, mtu atusomee Kiswahili. Kutoka katika moyo kunatoka mambo gani? Uuaji. Wazi Kiswahili? Hamna Kiswahili nyote wa Uingereza? Kiswahili?
Matthew 15.
Matthew 15 verse 19.
Mathayo mlango wa 15 mstari wa 19 inasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Ehe. Yes. Verse 20.
Hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi, lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu najisi.
Asante. Bwana asifiwe kanisa. Hello church, fanya hivi. Unajua kanisa limezoea kuhubiriwa tu baraka baraka peke yake. Baraka baraka baraka. Usiongee mambo mengine. But ndugu, kuna sehemu ya kuplay. Bwana asifiwe sana. The heart imejaa murder, sexual immorality, wivu. Ha? Bwana asifiwe sana. Fitina, uzushi, vitu nyingi na watu huzificha. Bwana asifiwe. Biblia imesema katika Proverbs, afichaye dhambi zake hawezi fanikiwa. Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Anayeziungama atapata rehema. Kanisa, Bwana asifiwe. You may not like the man. Rudi, vumilia tu leo. But ni vizuri mfundishwe. Amen. Your heart, Mungu anataka roho yako. Roho yako iwe sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio nasikia makanisani kuna vituko vituko, fitina, vikundi vikundi, kwa sababu mioyo ni michafu. Amen. Biblia imesema tupendane, tupende hata maadui zetu. Halo. Bwana asifiwe. Wengine wasalamiani, kama unaenda wapi? Hiyo si Ukristo. Utapenda message yangu. I'll go away with it. Amen. Kanisa. Hello. Fitina, uzushi.
Tumeambiwa tusamee wengine ndio tusamehewe. Hutaki kusamehe. Bwana asifiwe. Praise and worship. Sijui kama mnakaa hivyo. Eh? Mtu akiimba unakwasika tu, huyu anaimba nini? You know, we are all different. Kuna wale wana neema fulani, wewe huna, lakini tupendane, tuvumiliane. Biblia inasema kwamba tubebeane mizigo. Tubebeane mizigo. Biblia. Tuvumiliane. Lakini umebeba wenzako, unataka imbe kama wewe. Iwezekani. Praise the Lord Church. Tupendane, tusameheane, tuvumiliane, tusisengenyane. Wewe umekaa na kumoyo kukubwa una watu. Mungu anaangalia roho yako. Hey, hallelujah. Mungu anaangalia roho yako. How is your heart? Praise the Lord Church. Haitoshi kuja tu church. Haikosi tu kuja church. Lazima ndugu yangu uhakikishe roho yako iko sawa na Mungu. Achilia watu, samehe watu, wacha fitina, wacha uzushi. Praise the Lord. Na tutembea katika upendo. Mioyo imejaa mambo. Watu wataki useme hiyo. Sadaka itapungua. Niseme mama, at least nimepata supporter mmoja. Niseme. Tena. Simukwambia sipendi kuhubiri kwa makanisa, sipendi kuhubiri. Sipendi kwenda enda. Ni church peke yake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You know what? We are preparing people to go to heaven. Tunaandaa watu waende wapi? Mbinguni. Heaven is a holy place. Na bila utakatifu hatutamwona Mungu. Amen. It is about holiness. Unajua watu wamefake Ukristo, eh? Hata vile imesema kwamba siku za mwisho watu watajitafutia walimu wao kuwafundisha ile mambo wangependa kusikia. Hicho ndio kizazi cha sai. Bishop, tunaishi kizazi kigumu cha Gen Z, hii kizazi. Una preach na Google. May God help us. Mungu asaidie wachungaji. Mungu asaidie wachungaji. Una preach na mtu ana Google, ana compare message yako. Mungu asaidie Gen Zs. Mko wapi Gen Zs? Mtaka kunisalamia, mnajijua bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tuokoke, tumjue Kristo vizuri, roho zetu ziwe na Mungu. Amen. The Bible says, si wote wasemao Bwana Bwana wataingia ufalme wa mbinguni. Wengi wanasema, oh, siku ile tulitoa mapepo, tulitoa unabii. Anasema tokeni hapa siwajui. It is dangerous. Hata mimi nimeambia Mungu kama sina ujumbe wa kuhubiri afadhali nikae chini. I've told God, afadhali nikae chini. Sitakuwa disqualified mwisho. Nimetoka mbali na huyu Mungu. To be what I am today. Nimelia machozi, nimetoka makamasi. Maliza vibaya. Want to finish well. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Moyo wako Mungu anaangalia hiyo moyo imebeba nini? Amen. Hapo ndio tunakusana na Wakatoliki. Mtu anaenda Catholic, Mlembe Maria na anakunyoka nyumbani. Usiongee. Kanisani, Mlembe Maria ananyoka nyumbani. Eh? Hapo ndio tunakusana nao. Wanasema tunawaingiliana. Unakuja na sigara, unafika kwa mlango unazimisha, Mlembe Maria unakaa chini. Hapo ndio tunakusana nao. Hiyo si Ukristo. Hiyo si Ukristo. Bwana asifiwe. Eh. Ndugu yangu, hiyo si Ukristo. Umeweza kunyoka nyumbani alafu Mlembe Maria na umevaa kitambaa nyeupe ya blue. Hapo ndio watu tunakosananga nao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Our hearts. God is interested in our hearts. Biblia kama katika moyo hutoka uasherati, wivu, uchoyo. Eh? Sexual immorality, usiongee hiyo. Kanisa. Eh?
Usiongee hiyo. Washirika watatoroka. Washirika watatoroka. Mungu atusaidie. Ukiona unioneko kidogo, natoa 500. Sunday unakuja hapo naruka. Oh, Mungu asaidie kanisa. Singekuja bishop ndiye heshima tu kwa bishop. Nina makanisa, mimi ni bishop. But nimekuja kwa sababu ya heshima. Hallelujah. To preach. Na nita preach kila Mungu amesema ni preach. Amen. Chunguza moyo wako. Daudi aliomba akasema, Mungu nichunguze. Chunguza. In Psalms 119 akasema chunguza kama kuna uovu. Chunguza. Psalms 139:23. Chunguza kama kuna uovu ndani. Psalms 139:23. Search me, O God. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any grievous way in me, and lead me in the way everlasting. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila tunafanya, mimi kila tunafanya ni hiki. Mimi najenga kanisa juu ya neno la Mungu. Hii misimuko ingine, nenda kanisa ingine, wanapiga watu viboko, mapepo itoke. Pepo toka kiboko. Sasa hiyo iko wapi? 3 hours. Riswa pepo, riswa. Mapepo ikijua mnakaa hivyo, itawasumbua kila Sunday. Kila Sunday ni riswa riswa. Mapepo ina ukora, ikishajua mnaogopa. Kila Sunday. Riswa riswa pepo 3 hours. Mpaka mchoke mmeanguke chini. Mimi nafundisha kanisa. Na kuna wengi nimefundisha wahubiri, they are very good. Just teaching bila sarakasi mingi. Amen. Ukiembrace mafundisho, ingie ndani ya roho yako, roho yako ipone. Jesus ni automatic. Hii story ya kwenda Mombasa kukunywa uzi, shauri yenu. You waste your money. Utarudi na mashida bado yazidi kwako. Amen. Tengeneza roho yako, roho yako ipone, roho ikipona, mwili itapona. Praise the Lord. Moyo wako. Watu wanahepa, wanataka shortcut. Mungu anaangalia roho yako, anataka roho yako iwe sawa, atengeneze moyo wako, atoe wivu, atoe uchungu, atoe tamaa, alafu akuunde. Na akikuunda utakuwa chombo kizuri. Amen. Watu wapendi hiyo injili, najua. Najua watu wapendi hiyo injili, lakini afadhali ni kuchonge. Hallelujah. Bishop, mngekuwa na mchezo hapo, mngekuwa kumejaa. Warembo wa hii mji wangekuja hapa. Wangekuja. Lakini injili hapa ni kali, najua. Nimeona vile kunakaa. They cannot come. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Lazima ushughulikie moyo wako. Toa vitu vingine. Unajua hii moyo ina kuna wakati nimekuwa kwa gari langu nimekaa tu natulia. Mawazo mengine yanikujia sana. Mawazo chafu tu. Tamaa. Hata nikajiuliza Mungu kama si mtu aina gani? Nilianza kujiuliza maswali sana. Mawazo tu mbaya. Ushafikia hapo? Ama nyinyi wazuri pengine. Nyinyi pengine. Ah, nyinyi wazuri eh? Hii moyo. Moyo. Eh? Natamani vitu vingine, bibi ya mtu. Ama ni mimi peke yangu? So tunza akili yako, moyo. Praise the Lord. Usipotunza moyo wako utatoka laini ya Mungu. Usipotunza moyo wako utatoka laini ya Mungu. Utafarakana na Mungu. Praise the Lord. Moyo wako Mungu anauangalia. Kama iko dhambi tubu. Hata dhambi itakula wewe. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Anayeungama hiyo dhambi atapata rehema.
Praise the Lord, church. Ni ujumbe controversial. That one I know. Controversial. Eh? But mpendwa, Mungu anaangalia roho yako. Daudi alisema, search me God, know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be any grievous way in me, and lead me in the way everlasting. Hallelujah, kanisa. Chunguza maisha yetu. Because our aim is to go to heaven. Hello. Malengo tufike wapi? Hii dunia tutaiacha. Tutaacha. Dunia tutafanya nini? We are here temporarily. So we are in preparation. And you better prepare well. Amen. After to prepare vizuri na roho yako iwe kwa nafasi. Roho yako iwe na uhusiano na Mungu. Blessings will come automatically. But what happened today, watu wanafuata miujiza, blessings, blessings. Nibarikiwe, nibarikiwe. Nibarikiwe. But hata ukipata baraka hizo bila Mungu ni bure. Biblia inasema itamfaidi nini mtu akipata ulimwengu yote upoteze ufalme? Upate ulimwengu yote upoteze ufalme. Mungu atusaidie sana. Wakristo tuko kwa season mbaya. Season tumefikia dunia ni season mbaya sana. Mbona kwa TV you have a boyfriend anakukata kwa dunia. Yaani ulimwengu iko wapi sasa? Suka. Anakuchukua na kukatakata, puts you in kwa sack, anakutupa kwa mto. Yaani dunia. Dunia. Sasa kimekaa vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa Mungu peke yake tutapata tumaini. Haleluya. Mioyo ya watu ilibadilika. Watu hawana kumwogopa Mungu. Hata kunyoshea mtumishi vidole. Dunia limeharibika. Mungu atusaidie sana. Tumwangalie Kristo. Utafute uhusiano na Kristo. Uokoke vizuri. Haleluya. Tuokoke vizuri, tumfuate Mungu, roho zetu ziwe safi. Sijui moyo wako unakaa aje leo. Unajijua. Hata zinasumbua, lakini naomba Mungu anisaidie. Hata mimi na vitamaa zingine zinakuja, lakini nakanyagia chini. Amen. Usitembee katika tamaa ndugu. Usitembee katika dhambi. One time niliita mhubiri mwingine kwangu, kijana akahubiri. Kahubiri vizuri sana. Baada ya kuhubiri anaanza kutongoza bibi ya wenyewe. Sasa mimi ni kijana nifanye nini? Nikashangaa sana. Mimi ni kijana ningefanya nini? Usitafute msichana, unatafuta bibi ya wenyewe. Yaani watu. Praise the Lord. So kanisa, tumaanishe. Hakikisha roho yako iko sawa na Mungu. Kama kuna mwenzako una hasira na yeye, enda msameane. Biblia imesema kama umebeba sadaka ulete kwa madhabahu, ukumbuke una grudge na mwenzako, usitoe sacrifice hiyo, weka kando, enda tengeneza msameane ndio kuje utoe. Si ndio? Hiyo ni Biblia. Biblia. Na mwingine atakuja na sacrifice ili auue mwenzake. Kuja na 50,000 kwa bishop, omba, nafunga njia ya yule. Na pia kuna mabishops wajinga sana. Anaomba. Kwa sababu pesa. Praise the Lord. Moyo wako. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Ni nani anaweza elewa moyo? Ni Mungu peke yake. Amen. Na anachunguza kila moyo kumlipa kila mtu kulingana na kadri ya matendo yake. Sometimes maombi haijibiwi kwa sababu mioyo yetu ni michafu. Tunaomba na attitude mbaya. Ndio kwa sababu maombi hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Your heart. God looks at the heart and wants hearts that are broken. Mioyo inayotetemekea neno lake. Katika Isaya anauliza, utamjengea nyumba aina gani? Mbinguni mahali pake pa enzi. Duniani ni mahali pake anaweka miguu. Utamjengea nyumba aina gani? But anasema atafika ile moyo iliyo mnyenyekevu. Moyo iliyo humble. Amen. Eh? What do you speak to people? Kuna watu hapa unaongea tu mambo. Hata unashangaa huyu dada ameokoka kweli? Na Biblia imesema kwamba kile kinaujaza moyo ulimi unena. We can judge you by what you speak. Kile unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Please, mimi si malaika, I'm also a human being, but tunanoana. Please check what you speak. How do you relate with people? Amen. Usilipishe kisasi. Biblia imekataza. Tupende hata maadui. That's the Bible. Sio ni Biblia. Penda hata maadui, eh? Sio tupenda. Tuwasamehe. 7 mara 70, eh? Wasikia wengine wanasema nitakusamehe mbinguni. My friends, mbinguni nafikiri mahali pa kuchezea. Eh? Nitakusamehe mbinguni, mbinguni. Na mko church moja. Hata mwingine anahama kanisa. Eh? Wycliffe, mtu anahama kanisa kwa sababu yako. Huyu mtu ameokoka kweli? That's not the Bible. Ati nahama hii kanisa kwa sababu ya Wycliffe. Naenda deliverance kwa sababu ya Wycliffe. Wewe umeokoka kweli? Utapata Wycliffe mwingine ukata wazi kuliko huyu hapa. Samehe. Achilia. Amen. Bila vikwazo. Sio kama nasaidia mtu hapa, sijui. Mimi nahubiri niende zangu nyumbani. Sio kama nasaidia mtu hapa, but that's the message I'm bringing to you. Amen. Samehe, achilia watu. Penda watu bila masharti. Hata maadui wapende. Hiyo ndio Yesu alituachia. Praise the Lord. Tupende watu. Tuachilie watu ndani ya yetu na ataweza kutubariki. Amen. Our hearts. God is interested in our hearts. Our hearts. Mioyo yetu. Mioyo yetu ikiwa sawa, maisha mengine itakuwa tu sawa automatically. Hata miujiza itakuwa automatically. Itakuja hata bila wewe kuuliza. So work on your heart. Enda tubu. Usianze kuchunguza ujumbe ya huu mhubiri toka Misigu inakaa aje. Enda tubu. Na kila message ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwingine usipohubiri kuhusu prosperity anaona hiyo sio service. A good church must be balanced. Sio prosperity peke yake tu, peke yake tu, utanunua magari. Ukinunua magari so what? Huh? Utaenda America, so what? America si hapa. Kwanza wana mashida mingi, waulize. Bwana Yesu asifiwe. Kila ujumbe ni mzuri. Ile ya kukemea dhambi, kubali. Mungu natubu. Hii ya moyo vile nimehubiri, Mungu moyo wangu safisha. Ambia Mungu niondolee moyo wa mawe. Nipe moyo wa kutubu. Nipe moyo wa nyama. Praise the Lord kanisa. Amen. Nimekuja kuwaudhi jameni. Am I helping somebody? Our hearts. God is interested in our hearts. Our hearts. Mungu moyo wako unakaa vipi? Na kuna siri mbele za Mungu. Kila moyo yuko wazi mbele za Mungu. Amen. So tushikilie Mungu wapendwa, tujikaze, tukae mahali pamoja. Kutangatanga sasa hivi utaangukia matapeli. Kuna mhubiri hapa Nzoia anakojolea watu. Yaani, huh? At me bishop nakojolea watu ndio nawabatiza. Hizi iko shida. Migori mliona story nyingine huko, watu wapelekwa police station na katalia kwa police station. Mliona? Some 2 weeks ago. Wenzetu tu si ati ni wajinga, wamesoma. Yaani ulimwengu imebaki confusion tu. Mungu atusaidie. Amen. Vijana kizazi chenyu hiki ni kigumu sana. One month ago I was having a boy in my office ananiambia mimi ni devil worshipper. Nilishangaa sana. Mimi am a devil worshipper. Mimi am a devil worshipper. Eh? Kwa ofisi baba mzazi alishtuka sana. Kizazi sahi ni tofauti sana.
Hata watoto walia kama kitambo. Majira imebadilika, season imebadilika. Amen. We can only trust God. Hallelujah. Wale vijana mjaoa na kuoleka, please pray. Unaambia mwingine usioe na ni believer, nitambadilisha. Are you sure? Nitambadilisha. We, unachezea moto. Nitabadilisha yeye. We, Mkristo anaoa Mkristo. Vijana hata msiponipenda. Mimi na deal na youths. Mimi ni principal. I deal with youths. I talk to them. Vijana mko wapi? Mtu ambaye ameokoka 50%, 50% you can be sure. Hao wanakatakata kwa magunia. Ni bure kweli, mpaka amemwibia pesa. Huyu mwenye anakata si bure. Kitambo mwanaume akatakata kwa gunia. Umemkosea vibaya. Aidha umemkula 100,000 ukamkula kona. Sasa ni kukatakata wewe. Mpaka kuna kitu. Mpaka kuna kitu. Muda ukatakata hivyo. Aidha umemfanyia madharau. Ulimgonga 50,000, leave me alone. Umemruka, akampata mwingine akakukatakata. So kizazi kimebadilika sana. Mungu atusaidie sana. Amen. Jifiche ndani ya Kristo. Amen. Jifiche ndani ya Kristo. Vijana ambao hamjaoa, oa wenye wameokoka. Najua mnasema hakuna wazungu watakuja. Wazungu watakuja. Kuja na church wako. Kuja kanisa. Kanisa 50% be sure. Hata tunaonana kila siku. Tabia mbaya si mingi sana. Lakini huko nje utashangaa. Mungu atusaidie sana. Amen. Pray. Omba Mungu. Kila hatua Mungu ahusike. You will be safe. Bwana asifiwe kanisa. I want to finish up the message. Nataka nimalize. Our hearts, Mungu anaangalia mioyo yetu. Ephesians 4. 4:31. Waefeso 4:31. 4:31. Tuanzie 30. Thank you, sir. And do not grieve the Holy Spirit of God, by you are whom you are sealed for the day of redemption. Let all bitterness, nataka 31. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you, along with all malice. Mambo imetajwa hapo mengi. Bitterness, wrath, anger, clamor, slander, masengenyo. Be put away from you along with all malice. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. Mambo imetajwa hapo ambayo Wakristo wanataka to exercise. Amen. Bitterness, wrath, anger, clamor, malice, slander, we put away. Colossians 3:8. 3:8, Colossians. But now you must put them all away. Anger, wrath, malice, slander, same message. And obscene talk from your mouth. Do not lie to one another,
Seeing that you have put off the old self with its practices and have put on the new self, which is being renewed in knowledge after the image of its creator.
Bwana asifiwe kanisa. Mungu atusaidie. Kwa mambo mengi. Hearts of believers. Tunayapuuza puuza na imetutenga na Mungu. Itafanya Mungu asikie maombi yako, itazuia maombi yako. Fitina, uzushi. Ha? Unajua tumeacha basic teachings, tumeenda kwa zingine. Fire. Hallelujah, fire. Tena uhubiri fire. Rock fire zingine. Lakini fundisho wako vitu basic. Amen. Huwezi kuwa ndani ya church na wewe mtu ya fitina, uzushi, masengenyo, kosa upendo, uvumilivu. Kuna kitu nimekuwa nikiomba Mungu anisaidie. Mimi nakuwa mtu ya haraka sana. Mtu ya haraka. Watu wa pole mimi siwavumilii sana. Watu wa kwenda slow slow, nimekuwa na shida nao sana. Hata kwa church. Nimekuwa nikiomba Mungu anisaidie sana kwa sababu watu hawatoshani. So najaribu kuvumilia wengine. Mtu ni mzuri lakini very slow. Ni mzuri lakini very slow. Eh? Na mimi nataka kupush yeye. Mwambie Mungu nisaidie ni accommodate everybody. Amen. Ah. Sababu watu hawatoshani, watu wana giftings tofauti tofauti. So lazima tuwe na roho ya ku accommodate kila mmoja. Amen. Hata kuvaa pengine hatutoshani. Hatutoshani mali, hatutoshani kiwango. Ni kuvumiliana, we are all important. Amen. We the body of Christ. Wengine hawakusoma sana. Tumesoma sana. But we are the same, we are children of God. Amen. Mwingine akakuja kwangu. Akasema hii sofa set haitoshi bishop kama wewe. Sasa ninunulie basi. Yaani amekuja kuhubiri kwangu anadharau my sofa set. Sasa ninunulie mimi. Amekuja kucriticize my sofa set. Si uninunulie basi. Hadi unazali sofa set ya 7,000. Na yangu ni ya 15,000. Sawa jana mimi. Sasa ninunulie basi. Alinikwaza sana. Hatutoshani. Amen. Hatutoshani tafadhali. Soma, wengine hawakusoma, wengine wakati we are important, we are the body of Christ. Amen. Tuheshimiane. Hivyo ndio Mungu anapenda. Hapo ndio Mungu atakaa. Kanisa ambayo ina uzushi, kuvutana left right, madharau, Mungu hawezi kaa hapo. Mungu hawezi kaa hapo. Utapata watu wana magonjwa yenye haieleweki, laana zingine ambazo hazivunjiki. Mungu atusaidie sana. Amen. Especially with the man of God here. Mimi kabla sijakuwa pastor nilikuwa na maringo sana. I thought Kiingereza ndio inahubiri. I thought English. Hey. Wakati nimekuwa pastor, unaamka kuna message. Unaamka kuna message. We, hao wachungaji hupitia mchujo. Ombea wachungaji. Kuna message. Na siku nyingine uko na fire, fire. Siku nyingine hakuna fire. Pray for pastors. Pastor. Because anawapatia cover. Mishale ingine haifikii nyinyi, inafikia bishop. Juzi iko zinaniuma. Kashinda iko nini leo? Sasa niko sawa. Vita. Unaamka mkuu, iko nini? Shetani. Pray for pastors. Ombea wachungaji. Wachungaji. Sikujua. Una Kiingereza lakini mapepo na kuchapa. Nilikuwa na Kiingereza mpaka nilipopata baba akaniombea. Mapepo. Huku niona. Asante sana. Hukuchoka na mapepo zangu. Hukuchoka na mapepo zangu. Mpaka nimefika hapa. Ewe. Ombea mchungaji na muheshimu. Kwa sababu ile kazi anafanya wewe huwezi fanya. Pengine ana kisomo kama yako, lakini ameitwa na mafu. Praise the Lord. Tuheshimiane. Na mali kwa church. Kiburi, masengenyo, hiyo mambo inatoa uwepo ya Mungu kwa kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Mimi siwajui vile mnakaa hapa. Kuonya kanisa na kufundisha. Tupendane, tuheshimiane. Kila mtu ana neema yake. Kila mtu ana neema. Hey. Mimi na neema yangu.
Na neema yake. Siwezi fiti kwa viatu zake hapa. Nyinyi ni watoto wake. Pengine niwahubiria kwa wiki mbili mtatoroka. Na hii injili ni kali sana. Yeye atabembeleza kidogo. Haleluya kanisa. Mioyo yetu Mungu anaiangalia sana. Mali itoke. Hiyo vilikuwa vitu ya giza. Vitu ya giza kutoka huko. Sasa tuko watoto wa nuru katika nuru. Amen. Si Mungu awabariki sana. Mioyo yetu Mungu aangalie in Jesus name. Asante dadi, karibu sana dadi.